Mheshimiwa, tunaendelea. Mheshimiwa Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, Mheshimiwa Martha Festo Mariki kwa niaba
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Martha Festo Mariki, mbunge wa viti maalum kwa Katavi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inatambua mchango uliofanywa na vijana wa Kitanzania ambao wamekuwa wakishiriki kikamilifu katika utekelezaji wa miradi ya reli ikiwemo ukarabati wa njia ya reli katika mkoa wa Katavi. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali kupitia Shirika la Reli Tanzania inaendelea kuwatumia vijana hao katika miradi mbalimbali ya ujenzi na ukarabati wa njia ya reli na imekuwa ikiwahimiza vijana hao kujiendeleza ili kuwa na sifa ya kuajiriwa katika utumishi wa umma kwa kuzingatia sera ya management na ajira katika utumishi wa umma. Kupitia utaratibu huo, vibarua wawili wamejiendeleza na kuajiriwa na wengine wanaendelea kushawishiwa, kuhamasishwa. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Kapufi.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika, nalo swali moja dogo la nyongeza. Naipongeza serikali kwa majibu yake mazuri, na kwa kuwa serikali imekiri kwamba vijana hao wamekuwa wakifanya kazi nzuri, nafahamu wapo ambao walifanya toka enzi za TRL. Je, serikali inasema nini katika kuzingatia mafao yao wakati wa kuajiri?
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, napenda kujibu swali moja la nyongeza la Mheshimiwa Kapufi, mbunge wa Mpanda Mjini kama ifuatavyo. Kwa niaba ya serikali nipokee hizo pongezi za Mheshimiwa mbunge na nipende kujibu swali lake la nyongeza kuhusu namna ambavyo serikali inazingatia hawa vibarua kwa ajili ya maslahi yao. Mheshimiwa Naibu Spika, kama nilivyokwisha kusema kwenye jibu langu la msingi kwamba serikali kupitia waraka namba 1 wa mwaka 2004 wa utumishi wa umma kwamba anastahiki ama anastahili kuajiriwa katika ajira za kudumu inatakiwa amemaliza kidato cha 4, na hawa kwa kuwa wako darasa la 7 na wengine hawajamaliza, tunaendelea kuwashawishi na kuwashauri, na kupitia shirika letu la reli nchini tutaendelea pia kuwaendeleza ili wafikie hicho kiwango na hatimaye kuajiri. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante kwa majibu mazuri Mheshimiwa, tunaendelea.